Umekuwa ukinyonyesha mtoto wako mchanga, na kipindi ambacho umekuwa ukinyonyesha mtoto anakuwa anatokwa jasho, na mara nyingi anatokwa jasho katika mazingira ya paji la uso. Na unajiuliza maswali kwamba ni mambo gani ambayo yanapelekea na ni vipi kuweza kuepuka na uchukue hatua gani. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mtoto mchanga kuweza kutokwa jasho wakati wa kunyonyeshwa, kwa tunaita excessive sweating during breastfeeding kitaalamu. Sasa mara nyingi ni kwamba mtoto anakuwa anatokwa jasho kipindi ambacho ananyonya, na huwa inatokea na inaweza kawa kawaida au kunaweza kuwa kuna ishara za magonjwa fulani fulani. Tafiti zinaonyesha kwamba ukiwachukua watoto 100 ambao ni wachanga, unakuta watoto wawili mpaka wanne wanatokwa jasho katika vipindi fulani fulani wanapokuwa wananyonya. Hali hii ni hali ya kawaida kabisa, japokuwa wakati mwingine inaweza kaashiria kwamba kuna ugonjwa fulani kama inaambatana na dalili ambazo tutaweza kuzitaja hapo mbele. Sasa kwenye kundi lile la kawaida, maana tumesema kuna makundi makubwa mawili, inawezekana kwamba ni hali ya kawaida kwa sababu ya mazingira fulani fulani, lakini vile vile inawezekana kuna ugonjwa fulani au kuna magonjwa mbalimbali ambayo mtoto wako mchanga anayo. Tukianza na hili kundi la kwanza ambalo ni hali ya kawaida, unakuta kwamba inakuwa kawaida pale ambapo mtoto anatokwa jasho haswa kwenye paji la uso, na mara nyingi tunasema kwamba hawa watoto wadogo ni kweli kwamba zile tezi ambazo zinatengeneza jasho huwa zinatengenezwa kipindi ambacho wanakuwa wako tumboni, lakini kile kitendo cha kuanza kutengenezwa jasho vizuri mara nyingi pale mwanzoni, haswa siku 2, 3, 4 mpaka 10, mwanzo kabisa watoto wao toka wameweza kuzaliwa huwa zinaanza kutoa jasho zile tezi za kichwani ukilinganisha na sehemu nyingine kama za kwenye makwapa, kwenye miguu na sehemu nyingine za mwili. Na ufanyaji kazi wa hizi tezi huwa unaanza rasmi vizuri kabisa mtoto anapokamilisha miaka 2 na kuendelea. Lakini kuna tezi aina nyingine hizi ambazo zinatengeneza jasho zenyewe huwa zinaanza kufanya kazi pale ambapo mtoto anakuwa amebalea au amevunja ungo, haswa hizi za kwenye makwapa na sehemu nyingine za mwili. Sasa mtoto mchanga anaweza kutoka jasho endapo kama mazingira ambayo mnaishi labda kuna joto kali sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa ananyonya mara nyingi mama unakuwa umemkumbatia kama mnavyoona kwenye picha hapo. Hasa wakati mwingine joto ambalo linatoka kwako wewe mama linaweza kwenda kwa mtoto, na tunajua kama mtoto mchanga anakuwa hana uwezo mzuri sana wa kuweza kudhibiti joto lake. Kwa hiyo mwisho wa siku ataanza kutengeneza jasho jingi kwa ajili ya kupunguza lile joto, na jasho hili litakuwa linatoka kwenye paji la uso. Lakini vile vile tunajua kwamba kitendo cha kunyonya au kuvuta maziwa kwenye chuchu, mtoto huwa anatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kile kitendo kwake yeye inakuwa kama ni kazi. Kwa mwisho wa siku kutokana na ile nguvu kubwa ambayo anatumia, anaweza kutokwa jasho kipindi ambacho anakuwa ananyonya. Lakini vile vile watoto ambao wapo katika mazingira ya joto, labda umekuwa ukimvalisha nguo nyingi sana, umekuwa mkimvalisha nguo nzito, labda kofia kichwani, hii inaweza ikachochea mtoto wako kuweza kutengeneza jasho kipindi ambacho anakuwa ananyonya. Lakini vile vile kuna sababu nyingine, kwa mfano inawezekana mtoto alikuwa anapilika pilika, anacheza na nini, akaja kwako ananyonya haraka haraka. Hii inaweza ikachochea kwa sababu ya zile kazi ambazo zilikuwa anazifanya au anacheza, inaweza ikachochea mtoto wako kuweza kuwa na jasho jingi haswa wakati wa kuweza kunyonya. Kuna mambo mengine kama nilivyosema, unapokuwa unaonyesha mtoto wako ni vyema kuhakikisha kwamba unambadilisha chuchu moja kwenda chuchu nyingine badala ya kumkalisha sehemu moja muda mrefu. Unapomkalisha muda mrefu, umemkumbatia, ule joto lako linahamia kwake, na mwisho wa siku yeye anakuwa anashindwa kuweza kudhibiti joto vizuri, na joto la mwili wake linaongezeka, na mwisho wa siku anatoka jasho ili kuweza kupunguza joto hilo kwenye mwili wake. Tunajua kwamba kazi ya kutoka jasho ni kupunguza joto ambalo limezidi kwenye mwili. Hasa kwa watoto, mara nyingi tezi za jasho ambazo ziko vizuri na zinatengeneza jasho kwa wingi ni zile ambazo ziko kichwani, hasa kwenye paji la uso na kichwani, ambazo ndio hizo zinafanya kazi mapema anapokuwa bado mdogo, hajatimiza miaka 2. Kwa hiyo endapo kama upo mazingira ya hali ya hewa ya joto, kwa mfano wale waliopo Tanga, waliopo Dar es Salaam na mazingira mengine ambapo kuna joto kali labda kama Zanzibar, mtoto anaweza kawa anatokwa jasho jingi sana, ni kwa sababu tu ya mazingira ya hali ya hewa kunakuwa na joto kali. Unakuta ukimpeleka katika mazingira ya ubaridi au kama kuna sehemu kuna AC, joto liko la kawaida labda nyuzi joto 25 la hiyo kile chumba, basi unakuta mtoto wako uwezo wa kutengeneza ile jasho unapungua na mtoto anakuwa hatengenezi jasho. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba mtoto anaweza katengeneza jasho kichwani bila kuwa na shida yoyote, ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini vile vile mazingira ambayo yapo, labda uko chumbani kuna joto kali kama hamna AC na upo katika mazingira ambayo kuna joto kali. Vile vile kama umemvalisha nguo nzito sana na wakati mwingine labda umemfunika blanketi, hasa wakati wa usiku wa kwenda kulala, mtoto wako yupo amefunikwa na blanketi nzito, umemvalisha nguo hiyo, inaweza ikachochea mtoto wako kuweza kutokwa jasho mazingira ya kichwani. Lakini wakati mwingine hata kwa watoto ambao ni wakubwa kubwa, katika mazingira ya mgongoni nakuta ameloa Kitanda au amelowanisha nguo yake aliyokuwa ameivaa. Tukija kwenye kundi ambalo linamaanisha kwamba ni ugonjwa, ni pale ambapo mtoto anakuwa anatokwa jasho jingi sana alafu linaambatana na dalili nyingine. Hiyo inaweza ikaashiria ugonjwa. Kwa mfano, mtoto ambaye anashindwa kunyonya vizuri au ananyonya afu anaacha, yani ananyonya kidogo anakuwa kama anachoka anaacha, lakini vile vile ukuaji wake unakuta hauko vizuri, uzito hauongezeki, mtoto hakui vizuri. Hiyo inaweza ikawa inaashiria mtoto wako labda ana magonjwa ya moyo ambayo amezaliwa nayo, ambayo labda moyo haukufunga vizuri, kwa mwisho wa siku unakuta mtoto anashindwa kukua vizuri, ambayo kitaalamu tunaita failure to thrive. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtoto wako hakui vizuri, anazidi kudumaa kadiri muda unavyozidi kwenda, uzito hauongezeki, lakini hata unyonyaji wake anakuwa kama anashindwa na anatokwa jasho jingi sana kwenye paji la uso. Hiyo inaweza kaashiria magonjwa ya moyo, haswa kwa watoto wadogo ambao inawezekana ni ugonjwa wa kuzaliwa nao au hitilafu ya kwenye moyo ya kuzaliwa nayo. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali. Lakini vile vile kuna changamoto ya haswa haswa tezi ambayo inahusika na madini joto, kama zile homoni zake zimeongezeka, inaweza ikapelekea baadhi ya watoto kuweza kutokwa jasho jingi katika kipindi cha kunyonya, au wakati mwingine anaweza kama ametulia tu, ukuta mtoto wako anatokwa jasho kuliko kawaida. Kama una uzoefu ulishailea watoto wawili watatu, nakuta yeye yuko tofauti kabisa na kama uko mazingira hayo hayo. Vile vile inawezekana kuna sababu ya magonjwa, kwa mfano maambukizi ya bakteria kwenye damu, maambukizi ya virusi labda kama mafua na magonjwa mengine kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo unakuta mtoto wako anachemka sana, lakini anaambatana na kutokwa jasho kichwani. Kwa hiyo ukiona mtoto wako anachemka sana, basi mvue, umvishe nguo ambazo ni nyepesi kuhakikisha kwamba joto lake linaweza kupungua na umwaishe kwenda hospitali. Ziko changamoto nyingine nyingi sana ambazo sitaweza kuzizungumza hapa, lakini mara nyingi akiwa anatokwa jasho utakuta kuna ambatana dalili nyingine kama kushindwa kunyonya vizuri, anachoka sana, mtoto hawezi kuongezeka uzito vizuri, au uzito wake hauongezeki kabisa, au inawezekana unapungua. Lakini vile vile inawezekana mtoto wako anapata shida za kupumua, kukohoa, kuchemka. Kama zinaambatana labda kwa mfano kama kuharisha, ni vyema kuhakikisha kwamba unampeleka hospitali. Nimezungumza kuhusiana na dalili za kawaida, lakini je, ukikutana na mtoto ambaye anatokwa jasho anaambatana na lile kundi la pili, anakuwa na dalili zingine ambazo zinaashiria kuna changamoto, unatakiwa kwenda hospitali. Na unaweza unajiuliza maswali kwamba ni lini sasa muda wa kuweza kwenda hospitali. Kwa wale watoto ambao wanatokwa jasho kikawaida, tunashauri kwamba kama ulikuwa unamnyonyesha basi badilisha mkao wake mara kwa mara. Unapobadilisha mkao, basi joto lako halitasafiri kwenda kwake kwa muda mrefu na kuweza kuongezeka joto kwake. Lakini vile vile unaweza ukatafuta mazingira ambayo kuna ubaridi kidogo, kama upo mazingira ambayo kuna joto kali kama Dar es Salaam na wapi, ukapata mazingira au chumba ambacho joto lake lina nyuzi joto labda ya 23 mpaka labda 25, hakikisha kwamba unamnyonyesha mtoto wako vizuri. Lakini vile vile mvalishe nguo nyepesi, labda kwa mfano kama nguo za pamba ni nzuri sana, na wakati wa kumnyonyesha basi hakikisha kwamba kama ni kofia ilikuwa nzito muweze kumvua ili kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kupunguza joto lake la mwili na kuhakikisha kwamba hatoki jasho jingi sana, haswa kipindi ambacho unakuwa unamnyonyesha. Lakini vile vile hakikisha kwamba mtoto wako unamuogesha mara mbili ikiwezekana, kama upo mazingira ya joto kali, kuogesha mtoto kunaweza kupunguza joto. Vile vile kuhakikisha kwamba mtoto wako anakaa katika mazingira ambayo yana hali ya ubaridi. Wakati wa usiku unaweza kumfunika na nguo nyepesi na sio blanketi nzito, lakini vile vile kumvalisha zile nguo nyepesi nyepesi kama nilivyosema, nguo za pamba. Wakati gani wa kwenda hospitali? Ni pale ambapo unapoona mtoto anatokwa jasho jingi, anashindwa kunyonya, yani ananyonya afu anakata, au anakosa pumzi, au wakati mwingine mtoto anachoka, analia sana, anachemka sana, anaharisha, anakohoa na anatokwa jasho jingi, uzito wake hauongezeki vizuri. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaweza kuonana na daktari wa watoto aweze kuangalia kama atakuwa na magonjwa ya moyo, magonjwa ya maambukizi ya bakteria au virusi, au kuna shida ile tezi ya madini joto ambayo tunaita kitaalamu hyperthyroidism, lakini vile vile na shida nyingine nyingine. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, ni mambo yapi ya kuyafanya endapo kama mtoto wako tumbo lake linanguruma sana, analia sana kwa ajili ya gesi nyingi imejaa tumboni, na unajiuliza maswali, ufanye nini ili kuweza kupunguza gesi hiyo. Kwa hiyo ni kuna video ambayo nimezungumza kuhusiana na namna ya kuweza kupunguza gesi ya mtoto ambaye unamnyonyesha bado kichanga. Unaweza click suggestion hapo ukasikiza video hiyo. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.